Mjadala wetu hii leo unatazama kuhusu siku ya mtoto wa Afrika, zipi ni haki lakini nini cha kufanya madhila yanapowapata watoto wa Afrika. Kuzungumzia hayo tunaye Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Dr. Dorothy Gwajima. Habari za wakati huu Mheshimiwa Waziri, karibu katika TBC Aridhio, na leo ikiwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Wakati siku hii ikiadhimishwa, bado kuna vitendo vingi ambavyo vinasababisha madhila kwa mtoto wa Afrika. Hebu tutazame jamii inao wajibu gani katika kumlinda huyu mtoto wa Afrika ikiwemo mtoto wa Tanzania.
Asante sana mtangazaji. Jamii kwa ujumla wake inao wajibu wa kumlinda huyu mtoto na kutimiza haki zake zote ambazo zipo kikatiba na zipo kisheria. Mtoto ana haki mbalimbali zikiwemo haki ya kuishi akiwa tumboni mwa mama yake na baada ya kuzaliwa. Ana haki ya kuendelezwa. Mtoto ana haki ya kusikilizwa sauti yake. Ana haki ya kushirikishwa. Haya yote yanahusu haki za mtoto, lakini hivi sasa mtoto tunaona haki zake hizi zinaminywa, hazipatikani kirahisi kwa sababu jamii yetu imeacha wajibu wake wa msingi wa kuangalia haki za mtoto kama zinaendelezwa. Wanakatiliwa sana, lakini wanakatiliwa pia asilimia 60 majumbani kwao wanakoishi na familia zao. Asilimia 40 ukatili unatokea nje ya nyumba zao, hususan mashuleni. Kwa hiyo tunaona kuna mmomonyoko wa maadili ya watu wazima, watu wakubwa ambao wameshapita umri wa utoto, kushindwa kutimiza wajibu wao kwa watoto ili wapate haki zao. Tunapata watoto wa mitaani ambao wametokana na kutokuangaliwa vizuri majumbani. Tunapata watoto wanahamia kwenye tabia zingine mbaya na tabia hatarishi. Watoto wanakosa elimu, watoto wanakosa huduma za afya, watoto wanakatiliwa, wanabakwa, wanalawitiwa, watoto wanauawa. Hii ni kinyume na haki za mtoto na wajibu wa jamii kuhusu huyu mtoto. Ndio maana leo kwenye siku hii ya mtoto wa Afrika tarehe 16 Juni tumeendeleza mikakati mbalimbali inayohusu haki za watoto, tukianzia mashuleni. Tumezindua miongozo miwili. Wa kwanza ni wa uanzishaji na ufanyaji kazi mabaraza ya watoto, na wa pili ni mwongozo wa madawati ya ulinzi ya watoto, tukiamini kwamba watoto wengi wako mashuleni. Hawa wataelimishwa jinsi ya kujua haki zao, jinsi ya kujua dalili za ukosefu wa haki zao, na pia tutapata taarifa za yanayojiri majumbani, maana watajengewa kujiamini. Kutakuwa na walimu waliofundishwa na wanasaikolojia watakao kuwa wanazungumza na hawa watoto. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba ulimwengu wa mtoto awapo mashuleni anakuwa salama na kusudi linatimia.